Jeshi la Polisi nchini Tanzania limewahakikishia wananchi kuwa litaendelea kuwasaka, kuwakamata na kuwafikisha katika mamlaka ya haki za jinai watu wote wanaojihusisha na uandaji, uandishi na usambazaji wa maandiko na picha za uchochezi kupitia mitandao ya kijamii. Kupitia taarifa iliyotolewa siku ya Jumapili Oktoba 5 mwaka 2025 na msemaji wa jeshi hilo DCP David Misime, imeeleza kuwa vitendo hivyo vinakiuka maadili, utamaduni wa Mtanzania na sheria za nchi. Jeshi hilo limeonya kuwa watu wanaojihusisha na mienendo hiyo wanajitafutia madhara ya kisheria. Amenukuliwa akisema, jeshi la polisi linaendelea kuwahakikishia Watanzania kuwa linaendelea kuwasaka, kuwakamata na kuwafikisha katika mamlaka nyingine za haki jinai kwa hatua za kisheria kama ambavyo limeshafanya kwa waliokwisha kukamatwa, imesema taarifa hiyo. Vilevile DCP Misime amesema matendo hayo yamekuwa yakisababisha hofu na taharuki miongoni mwa wananchi wema, huku wakihusika wakihamasisha na nia ovu bila sababu za msingi. Ameongeza kuwa jeshi la polisi linaendelea kufuatilia kwa karibu matukio yote ya aina hiyo ili kuhakikisha wote wanaohusika wanachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, bado kuna watu ambao hawajafikiwa na mkono wa sheria na jeshi la polisi limewataka kutojidanganya, kwani ni suala la muda tu kabla ya kufikishwa kwenye vyombo husika. Jeshi la polisi limeendelea kuwasisitiza Watanzania kutumia mitandao ya kijamii kwa njia sahihi na kwa manufaa ya kijamii, kisiasa na kiuchumi, badala ya kuigeuza majukwaa hayo kuwa chanzo cha uchochezi na uvunjifu wa amani. Msikilize DCP Misime akizungumza.
Kupitia mitandao ya kijamii, tumeshuhudia tabia ya baadhi ya watu ya kutumia vibaya mitandao hiyo kwa kutengeneza, kuandika na kusambaza maandishi na picha mjongeo za kuhamasisha watu kufanya vitendo vya kihalifu ambavyo ni kinyume na maadili, utamaduni wa Mtanzania na kinyume na sheria za nchi. Vitendo hivyo vya kihalifu vinavyosukumwa na dhamira ovu, pamoja na kwamba ni kinyume cha sheria za nchi, vimekuwa vikisababisha hofu na taharuki kwa wananchi wema walio wengi kuliko wao bila sababu zozote za msingi. Tabia hizo na vitendo hivyo vinatakiwa kukemewa na kupigwa vita na mtu yeyote yule anayetambua umuhimu na thamani ya amani kwa maisha yake na familia yake. Jeshi la Polisi linaendelea kuwahakikishia Watanzania kuwa litaendelea kuwasaka na kuwakamata na kuwafikisha katika mamlaka nyingine za haki jinai kwa hatua za kisheria kama ambavyo limefanya kwa waliokwisha kukamatwa. Ambao bado wanaendelea na uhalifu huo na hawajafikiwa na mkono wa sheria wasijidanganye, bali watambue kinachosubiriwa ni muda na ukamilishaji wa taratibu za kuwafikia wakati wowote kulingana na ushahidi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za nchi.
Huyo ni msemaji wa jeshi la polisi DCP David Misime ambaye ameeleza kuwa vitendo hivyo vinakiuka maadili, utamaduni wa Mtanzania na sheria za nchi. Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa vyema na swadakta sana. Hii ni VOT Media, wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.